Yes, mimi naitwa Mwambire Kingi Kazungu. Japo watu wananiita mheshimiwa na nilipewa mheshimiwa kwa sababu ni mmoja wa viongozi wa vijana hapa Kilifi County. Mimi ni mwanzilishi, muasisi wa shirika linaitwa Elephant Gardens Project. Pia mimi ni msanii na katika usanii nafanya mambo mengi sana. Ninafanya MC, ninaigiza, ninaandika, ninaimba pia. So katika usanii I have a variety of things that I'm doing ndani ya usanii. Nimezaliwa Gede, nimelelewa Gede. Kwa hivyo mimi ni mkazi wa Dabaso Ward. So that is me. Watu hujiuliza sana, nilijuaje kwamba mimi ni msanii? Nilienda shule primary school, huko ambako nilitambua. It's when I discovered that I have something, niko na talent ndani yangu. How? So shule, I discovered myself that I have a talent way back in primary school. Yeah, kulikuwa katika shule pale tulikuwa na events kadhaa, kama kuna kuja wageni mbalimbali, kama ni siku za kufunga shule. So in those events kulikuwa na lazima watu wafanye matumbuizo, and in those matumbuizo ilikuwa lazima nionekane I'm the best in either ni traditional dance, whether ni kuimba. And I remember up to now kuna watu ambao wananiita Kabonzo ama cartoon. Why? Because I'm the one who drew. Nilichora cartoon ya mheshimiwa fulani, wakati ule alikuwa ndio Minister of Education na kulikuwa na maandamano. So nikachora katuni ambayo tulitembea nayo Gede, Mijomboni yote tukifanya nini? Tukidemonstrate. So nilipotoka primary nikaenda secondary. The first year in secondary I became famous in the school, and not only in Gede secondary school but kwa region mzima, because kwa hiyo term ama huo mwaka nilienda nikiwa form 1, kulikuwa na sherehe ya World International Day for Tourism, and tulichukuliwa kama mashule tukaenda kule, na kulikuwa na presentation za mambo mengi. So in those presentation, Gede Secondary will present a song, and it's me who wrote the song, it's me who performed that song. And surprisingly enough ni kwamba in that competition, Gede Secondary, through me, we imagine to be the first, I mean the winners of the best school to produce the best song. So I was given a trophy and a recognition certificate. In the same term, we had a drama festival where I participated, and kama Gede tulifika mpaka national. So nimekuwa nikifanya haya mambo na ndio maana nikajitambua ya kwamba I have something, kwa sababu tukienda tunaenda as a group, but at the end of the day ninatoka kwamba you have something special, una stand ama I'm standing out of the rest. So hiyo ndo nikajitambua ya kwamba I have something. Then nilipojitambua ya kwamba niko na talanta, nilianza sasa kujihusisha na mambo mengi, especially mambo ya kuchora na kuimba at first. So nilikuwa nikachorea watu vitu tofauti tofauti na nikalipwa. Pia upande wa kuimba, kuna bwana fulani, kuna kikundi fulani wakati huo kilikuwa kimejulikana Kenya mzima. Kile kikundi kilikuwa kinaitwa Majize. The leader of Majize anaitwa Flavor Pole ama FP. Wakati ule ndio walikuwa ni kikundi ambacho kime dominate the industry of music Kenya nzima. So akanitambua, na aliponitambua akaja akanichukua nikiwa bado niko high school, Akanipeleka katika recording studio yake ilikuwa inaitwa FP Production, na tulikuwa wasanii wa kwanza Gede Watamu Dabaso kuproduce an audio ya music. Wakati ule tulikuwa tunashindana na wenzetu Ex Brothers na tulikuwa tuna wazee wetu kina Tabaka. In Watamu tulikuwa tuna kundi kama vile Zoo Family ambao siku hizi wali break, kuna Mr. Bado na Mwanzele walikuwa kwa hicho kikundi. So kupitia kwa huo mtiririko wa hayo mambo nikajipata kwamba kumbe niko vizuri, niko na talanta na niko na kitu ambacho I can utilize na kinisaidia katika maisha. And believe me ni kwamba kupitia kwa Flavor kuninacha kunipeleka studio, tukaanza kupata gigs. Wakati ule kulikuwa na club inaitwa Comeback, kulikuwa na Happy Night na other clubs. So tukaanza kupewa gigs kama curtain risers nini na nini, na ile pesa ambayo nilikuwa ninapata pale ndio ilikuwa inanisaidia pia kulipa school fees na small small things ambazo zilikuwa ni za kuna upkeep. So hiyo ndio ambayo ilinifanya mpaka saa hizi ninasema niko na talanta, kwa sababu nilijitambua na kuna mtu akanishika mkono na akanivuta pale. Tulifanya muziki na rafiki yangu anaitwa John Randu. Wakati ule tulikuwa tunamuita Afroman, kwa kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Wazalendo Family. Hicho ndo kikundi ambacho kiliwin awards mingi sana in Kilifi wakati huo. So baada ya hapo kumaliza high school tukaingia music. Kuna mambo tukafanya mambo mengi sana, tukasainiwa na music production studio inaitwa Tabasamu in Mombasa. We did some songs with them. Then later nikaajiriwa. Baada ya kuajiriwa kidogo schedule ikaanza kuchange, lakini wakati nikifanya hivyo pia kulikuwa na kitu ingine ambayo ilikuwa inaniita, ambayo ni ya uigizaji, kwa sababu as I've said ni kwamba high school ilikuwa tunafanya drama. So baada ya hapo pia nikiwa nimetoka high school, nimejiweka kwa music na pia bado ninafanya shughuli za kikazi. Nikakutana na rafiki yangu mwingine anaitwa Gift Pain. Gift Pain tukafanya filamu moja ambayo inaitwa Koloa. Ni filamu ambayo in the year 2015 iliwin award ya the best traditional movie, River Road Awards, na pia tukafanya some production na various TVs. Baada ya hapo pia nikakutana na rafiki yangu Mheshimiwa Robert Mumba, pia tukafanya movie ambayo we are yet to launch it, inaitwa Tumaini. So hiyo ndio imekuwa journey yangu ya talent mpaka saa hizi mahali niko kufikia saa hizi.